Bali sehemu ya ripoti ya mazungumzo ya maridhiano na kuitaja mwanzo mzuri ila usiokamilika. Kinara mwenza wake Martha Karua sasa ameitaja ripoti hiyo kuwa ya kupoteza muda, na huku upinzani ukitofautiana na ripoti ya kamati inayoongozwa na Kimani Ichung'wah na Kalonzo Musyoka. Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK limetoa wito kwa pande zote mbili kuwa na subra inapopitishwa na bunge kabla ya kujua mwafaka wake. Mike Kaguongo anatueleza mengi zaidi.
Kutolewa kwa ripoti ya kamati ya kitaifa ya mazungumzo ya maridhiano mwezi uliopita mbele ya bunge la kitaifa kumeendelea kuzua hisia mseto miongoni mwa wandani wa Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, mirengo yote miwili ikivuta pande zao. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga awali aliitaja ripoti hiyo kama isiyo kamilifu, ila ni mwanzo mzuri wa mapatano, suala lililowaacha wandani wake katika njia panda kufanya maamuzi yao wenyewe. Na sasa mgombea mwenza wa urais katika uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2022 na kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua amesisitiza msimamo wake akiangazia kuwa ripoti hiyo haikushughulikia masuala muhimu yaliyowalazimu Wakenya kuandamana. Kulingana na Karua, gharama ya maisha, ukaguzi wa uchaguzi wa mwaka 2022 na heshima kwa vyama vya kisiasa na demokrasia ya vyama vingi bado ni masuala ambayo yanahitaji kutatuliwa ipasavyo.
This is to say that Kenyans' demands were backed by the Constitution. Yet, the insensitive Kenya Kwanza regime has consistently hiked the cost of living.
Maoni ya Karua yanawiana na msimamo wake wa awali ambapo alitishia kukataa ripoti hiyo ikiwa haitashughulikia masuala kama vile haki ya uchaguzi, gharama ya juu ya maisha na uhuru wa vyama vya kisiasa. Raila hata hivyo aliipongeza NADCO kwa mapendekezo yake kuhusu haki katika uchaguzi ambayo ni pamoja na kuongeza muda wa kusikilizwa na kufanya uamuzi wa mahakama ya upeo kwa ombi la uchaguzi wa urais kutoka siku 14 hadi 21, kukagua mchakato wa uchaguzi wa mwaka 2022 na kupanga na kuunda upya tume ya IEBC. Mbunge huyo wa zamani wa eneo bunge la Gichugu sasa anadai kuwa kufuatia hatua ya mazungumzo haya kuchukua muda wa miezi 8, taifa hili pia linaweza kumudu kuahirisha mchakato huo tena. Haya yanajiri huku Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK likiomba pande zote mbili kuwa na subira wakati bunge likitekeleza wajibu wake. Katibu mkuu wa NCCK Chris Kinyanjui pia amewataka Wakenya kujihusisha na mazungumzo hayo kama njia mojawapo ya kutafuta amani nchini.
They have come up with a report. The report is headed to the House. So we are urging all players on both sides of the political divide to wait until this report is adopted by the House.
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.